Lakini mniruhusu sasa, kwa sababu nilikuwa nimewataja watu wa Mbeya mjini ambao wanajiandaa kisaikolojia kwamba huyu mbunge huyu inawezekana asiwepowepo, lakini ndo mbunge wao na hawana mpango wa kubadilisha. Sasa kwa kuwa hawana mpango wa kubadilisha mbunge, wataendelea naye huyu huyu. Hebu viongozi wangu wale wasimame kutoka Mbeya. Amekuja mwenyekiti, wapite tu hapa ili muwafahamu. Amekuja mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Mbeya mjini, lakini amekuja katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini, amekuja mstahiki meya wa jiji la Mbeya, amekuja katibu mwenezi wa Mbeya mjini, na pia amekuja mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya. Sasa huyu ni mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya kwa maana ya kwamba mimi na Mheshimiwa Njeza pale tuna halmashauri mbili. Kuna jiji ambalo ndio tunatoka sisi wajanja na mstahiki meya, alafu kuna Mbeya DC. Hawa Mheshimiwa ameongozana na Mheshimiwa diwani wa kata mojawapo inaitwa Nsoho ambaye ni mwenyekiti wa kamati mojawapo za halmashauri ya jiji. Nimefurahi sana kuwaona, nimeona mpite hapa ili wabunge wenzangu lakini na viongozi wenzangu wajue jimbo liko salama, jimbo liko salama. Asanteni sana. Sasa mkuu wa wilaya, mpe mkono kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu afurahi. Mwenyekiti wa UVCCM Taifa mstaafu, mjue jimbo linalindwa jamani. Tumeletewa mtu mzito. Asante sana. Asante sana. Mwenyekiti wetu wa chama tafadhali. Mheshimiwa Waziri Mkuu niwie radhi kidogo. Huyo mwenyekiti wetu wa chama Afren Somba. Asante sana. Mstahiki meya. Huyu shehe huyu. Asante sana. Katibu wetu. Huyo ni katibu wetu mpya kabisa wa wilaya, amekuja kulinda jimbo. Alafu mwenezi wetu wa wilaya. Asante sana. Kipaza sauti chetu hiki, tunashukuru. Mheshimiwa diwani kata ya Nsoho, mwenyekiti wetu huyu anaitwa Juma Simbeanje. Tunakushukuru sana sana. Asanteni sana viongozi wangu. Muhimu sana maana mkirudi kule sasa lazima mjue mbunge jamani. Asanteni sana. Aya, asanteni sana. Muhimu, unajua mambo haya najifunza kutoka kwa Mheshimiwa Jenista jamani.